Unajua kuna nyakati ambazo huyu tayari ni kiongozi wako. Yaani kuna nyakati ambapo unaweza ukaonewa, ni hakuna utafanya vipi sasa? Yaani inabidi ukubali. Kwa mfano Young Africans ukiwasikiliza na ukiona, unaona kabisa dhahiri shairi kuna eneo ambalo walikandamizwa, kuna eneo ambalo walionewa Young Africans. Yaani sisi tuko tayari kwa ajili ya mchezo, mchezo ulikuwa ni wa kwetu, nyumbani kwetu, tayari mashabiki wameshajitokeza kwa wingi, wametoka maeneo mbalimbali. Then usiku wa manane, kesho ndo mechi, mtu unatoa taarifa ya kwamba mimi sichezi kwa sababu sijafanya mazoezi, nimezoea kufanya mazoezi 1 na 2, 1 na ngapi. Then Young Africans wako tayari kucheza mchezo na hadi saa 7 mchezo ulikuwa unaonekana upo. Ina maana walijiandaa nyumbani huko, walioga, wakapanda basi tunaenda kwenye mechi. Then saa 7 sijui saa 8 mtu anakuja kuahirisha mchezo. Unaona kabisa kwamba kuna eneo ambalo bodi ya ligi waliteleza na Young Africans wakawa wameonewa. Sasa baada ya mvutano huu mkubwa, na kuna namna ambavyo kwanza bodi ya ligi walikuwa wanawasikiliza, kwa sababu baada ya mechi kuahirishwa ilikuwa inabidi ipangiwe tarehe nyingine, lakini waliendelea kubuy time, kubuy time, kubuy time mpaka watu wameenda kasi kasi, mambo yamewapalia, imebidi sasa warejee. Kurejea, bodi ya ligi wamepata kigezo, wameweza kufanyaje kuupangia mchezo. Kuna nyakati ambazo inabidi tu uchutame, kwa sababu inaweza ikatokea Young Africans labda hawajaenda kwenye huo mchezo. Ingawa sababu bodi yetu ya ligi nayo kwa kuchechemea sijui. Young Africans hawajaenda kwenye mchezo, bodi ya ligi wakafuata kanuni, pam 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 pam,